الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika kikao chetu cha sita katika mlolongo wa tafsiri ya Qur'ani tukufu Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu ametupa taufik ya kuweza kusonga mpaka aya ya 40. Tarjama yetu na tafsiri yetu na sherehe yetu leo itajikita kwenye aya ya 41 mpaka aya ya 50. Na tutaanza kama kawaida kwanza kuzitarjimu hizi aya 10, alafu na kujaribu kuzibainisha, na tatu kujaribu kuzisherehesha. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara aya ya 41, wa aminu bima anzaltu, na aminini kile nilichokiteremsha, musaddiqan lima ma'akum, hali ya kuwa ni chenye kusadikisha kile kilichokuwa nanyi. Wala takunu awwala kafirin bih, na wala msiwe wa kwanza kukikanusha. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, na wala msizinunue aya zangu thamani ndogo. Wa iyaya fattaqun, na mimi tu niogopeni. Wala talbisu lhaqa bilbatil, na wala msichanganye haki na batili. Wataktumu lhaqa, na mkaificha haki. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Wa aqimu salata wa atu zaka, na simamisheni swala na toeni zaka. Warka'u ma'a raki'in, na rukuini pamoja na wenye kurukui. Warka'u Ma'ar raki'in, na swalini pamoja na wenye kuswali. Ataamuruna nnasa bilbir, hivi mnawaamrisha watu kutenda mema. Watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitab, na nyinyi mnakisoma kitabu. Afala taaqilun, hivi hamna akili? Wasta'inu bisabri wassala, natakeni msaada kwa kusubiri na kuswali. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, na hakika jambo hilo ni kubwa isipokuwa kwa wale wenye kunyenyekea. Wa innaha lakabiratun, na hakika hiyo swala ni jambo kubwa, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale wenye unyenyekevu. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale ambao wanadhania ya kwamba wao watakutana na Bwana wao. Wa annahum ilayhi raji'un, na kwamba wao kwake yeye watarudi. Ya bani Israil, enyi wana wa Israil. Ya bani Israil, enyi wana wa Yakobo. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nimewaneemesha. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nimewaneemesha juu yenu. Wa anni faddaltukum, na kwamba mimi nimewafadhilisha. Ala alalamin, juu ya walimwengu wa zama zenu. Wa anni faddaltukum, na kwamba mimi nimewafadhilisha ala alalamin, kuliko viumbe wa zama zenu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, na iogopeni siku ambayo haitoitosheleza nafsi kuitosheleza nafsi nyingine chochote. Wala yuqbalu minha shafa'a, na wala hautokubaliwa kutoka kwake uombezi. Wala yuqbalu minha, na wala hautokubaliwa kutoka nafsi hiyo nyingine shafaatun, uombezi. Wala yu'khadhu minha adlun, na wala hautokubaliwa kutoka kwake ukombozi. Wala yu'khadhu minha, na wala hautochukuliwa kutoka kwenye nafsi hiyo adlun, ukombozi. Wala hum yunsarun, na wala wao hawatonusuriwa. Wa idh najainakum min ali fir'aun, nakumbuka wakati tulipowaokoeni na watu wa Firaun. Yasumunakum su'al adhab, wanawaonjesheni nyinyi adhabu mbaya. Yudhabbihuna abnaakum, wanawachinja watoto wenu wa kiume. Wayastahayuna nisaakum, na wanawaacha wazima watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika hilo nyinyi ni balaa kutoka kwa baba, kutoka kwa Bwana wenu mkubwa. Wa fi dhalikum, na katika hilo nyinyi balaun, ni mtihani, min rabbikum adhim, kutoka kwa Bwana wenu mkubwa. Wa idh faraqna bikumul bahr, nakumbuka wakati tulipowapasulieni bahari. Wa idh faraqna bikumul bahr, nakumbuka wakati tulipoipasua bahari kwa ajili yenu. Faanjainakum, tukawaokoeni. Wa aghraqna ala fir'aun, na tukawaghirikisha watu wa Firaun. Wa antum tandhurun, na hali ya kuwa nyinyi mnaangalia. Aya 10 kutoka aya ya 41 mpaka aya ya 50 ya Suratul Baqara. Hiyo ndiyo tarjama yake. Nukta ya pili ni kujaribu kufanya bayani, jaribu kuzibainisha kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwafikisha. Turudi nyuma, aya ya 41, wa aminu bima anzaltu, na aminini kile ambacho nimekiteremsha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Mayahudi khasa na anawaambia Manaswara, anawaambia Mayahudi na anawaambia Wakristo kwamba waamini kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Wa aminu bima anzaltu, na aminini kile nilichokiteremsha, musaddiqan lima ma'akum, hali ya kuwa ni chenye kusadikisha kile kilichokuwa nanyi. Mungu anawaambia Mayahudi, anawaambia na Manaswara kwamba kitabu nilichokiteremsha kwenye mikono ya Mtume Muhammad kinasadikisha yaliyopo ndani ya Taurati, yaliyopo ndani ya Injili, yaliyopo ndani ya Zaburi. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Kwa hivyo Qur'ani tukufu Haitofautiani na vitabu vilivyopita, au kwa ibara nyingine nzuri, Taurati, Injili, Zaburi, Furqani au Quran ni mlolongo wa kitabu kimoja kinachotoka kwa mmoja. Na ndiyo maana Mungu amewalalamikia Mayahudi na Manaswara ambao waliingiza mikono ndani ya Taurati na Injili wakaichezea, wakaweka maneno yao, wakayatoa yale ya Mungu yanayokwenda sambamba na Qur'ani, yanayokwenda sambamba na Qur'an. Kwa hivyo unapoifungua Biblia ukapata kuna aya zinakubaliana na Qur'ani takatifu, aya hizo ni za nani? Ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani ni musaddiqan lima ma'akum. Na ukifungua Biblia, Taurati, Injili na Zaburi, ukapata kuna aya zinakwenda kinyume na Qur'an, aya hizo ni mikono ya wanadamu iliyoweka, kwa sababu Qur'ani ni musaddiqan lima ma'akum. Qur'ani inasadikisha yaliyoko kwenye Taurati, Injili na Zaburi. Wala takunu awwala kafirin bih, na wala msiwe wa kwanza kukikanusha. Nyinyi Mayahudi na Manaswara, nyinyi makasisi na maaskofu, nyinyi mnaisoma Taurati, mnasoma Injili, mnazipata aya za Injili na Taurati zimemtaja Mtume Muhammad, zimemtaja mtume wa mwisho atakayekuja, atatokea katika nchi gani, ibada yake itakuwaje. Nyinyi maaskofu, makasisi na wachungaji, haya mnayajua, msiwe wa mwanzo kuyakanusha. Mnajua ukweli wa Muhammad, msifiche, msiwe wa mwanzo kuwa wapinzani. Wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru biayati thamanan qalila, na wala msije mkazinunua, msije mkaziuza aya zangu thamani ndogo, mkauacha Uislamu, pamoja na kujua kwenu kwamba Uislamu na yaliyomo ndani ya Taurati na Injili na Zaburi na Qur'ani ni mamoja, mkaacha kumfuata Mtume Muhammad, mkafuata ya kwenu ambayo mnakwenda kinyume, mkaifuata dunia, mkaona kanisa linalipa vya kutosha, maisha yapo kwa kuimarisha kanisa. Wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru biayati thamanan qalila. Kana kwamba Mungu anataka aseme kubalini kujilipua kwenye kuitambua haki na hakika iliyopo ndani ya Qur'an ambayo haiendi kinyume na Taurati na Injili na Zaburi. Msije mkaziuza aya zangu kwa thamani ndogo, mkaishi kinyume na kumuamini Mtume Muhammad na Qur'ani kwa ajili ya maisha. Wala tashtaru biayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun, na mimi tu niogopeni, msiogope mwingine wowote, msimwogope mtu yoyote katika kuizungumza haki. Enyi Mayahudi na Manaswara, semeni haki, tamkeni haki. Swala ya Isa au Yesu alikuwa akiswali vipi? Elekezeni, kwa sababu yametajwa ndani ya Taurati na Injili na Zaburi.
Wapi Nabii Isa au Yesu Kristo alikuwa akiswali? Nani mwanzilishi wa kanisa? Na kwa mara ya kwanza watu wameitwa Wakristo wapi? Wa iyaya fattaqun, na mimi tu niogopeni, msije mkamwogopa mwingine kwa maslahi ya kidunia. Anaendelea tena Mungu kuwaasa wachungaji, maaskofu, mashemasi, mapadri, anawaambia wala talbisu lhaqa bilbatil, na msije mkaichanganya haki na batili, mkaona wazi wazi kwamba Qur'ani inazungumza haki, Mtume Muhammad hakuna shaka baadhi ya vitabu vya Injili vimemzungumza. Injili ya Barnaba imemtaja waziwazi, na Injili ikataja kwamba mtume huyu atatokea mahala fulani. Msije mkachanganya haki na batili, mkamwambia tu lakini haya yote yanatupeleka kwa Mungu, huku kote ni kumwabudu Mungu. La talbisu lhaqa bilbatil. Na kwa sababu ya dunia, wataktumu lhaq, mkaificha haki, mkawa hamuielezi kwamba Isa, Musa, Daud, Solomon, Sulaiman, hawa wote walikuwa katika dini ile ile ya Ibrahim ambayo ni dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wataktumu lhaq, na mkaificha haki, wa antum taalamun, na hali ya kuwa mnatambua hii ni haki, na hali ya kuwa mnatambua waziwazi kwamba ndani ya Taurati na ndani ya Zaburi, kwa ibara nyingine ndani ya Biblia takatifu, imeingia mikono ya wanadamu ikayaandika yasiyokuwa ya Mungu. Mungu ndani ya Taurati na Injili na Zaburi na Quran anazungumzwa, qul huwa Allahu ahad. Na ndiyo maana Taurati, Zaburi, Injili vyote vinahubiri Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Wa ilahukum ilahun wahid, Mungu wenu ni Mungu mmoja. La ilaha illa hu, hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Nyinyi mnajua alikuja mtu akapanda magugu akamfanya Isa ambaye ni mja wa Mungu, ni mtumwa wa Mungu kuwa ni Mungu. Nadhani nyinyi wenyewe leo mnaona kwenye kipindi cha mabadiliko ya ndugu zetu wa Kristo leo, alhamdulillah, wametokea mashujaa, maaskofu na makuhani na makasisi, wametangaza wazi wazi kwamba Mungu ni huyu mmoja, na Nabii Isa au Yesu Kristo si Mungu, bali ni mjumbe wa Mungu, ni mja wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anawakumbusha ahlul kitab ndani ya aya hizi. Alafu Mungu anatuambia wa aqimu salah wa atu zaka. Wa aqimu salah, angalia hili neno wa aqimu salah, nasimamisheni swala. Nini maana ya wa aqimu swala, simamisheni swala? Kwa nini Mungu hajasema kwamba swalini, swalu? Amesema aqimu swala kwa sababu aqimu swala kwanza ni kuswali mwanzo wa wakati. Aqimu swala ni kudumu kuswali swala tano kwa siku. Aqimu swala Ni ile nafsi yako unapata tabu, muda wa swala umekushafika kama huja swali. Kwa hiyo unapompata mtu hayya ala swala, hayya ala alfalah, bado yuko ofisini anamaliza kazi, huyo hasimamishi swala, huyo anaswali. Unapopata ofisi ya hauza bado iko wazi, haijafungwa na mameneja wako maofisini, na mwadhina anasema njooni kwenye swala, mameneja hao hawasimamishi swala, hao wanaswali. Lakini anayesimamisha swala ni yule hayya ala sala, hayya ala alfalah. Meneja huyo ofisi ameifunga, anakimbilia kwenye swala. Naomba swala watu kwa ajili ya mameneja. Wa aqimu swala wa atu zaka, natoeni zaka. Virozo na maajabu. Kwa nini ndani ya Qur'ani Mungu anapoweka swala inakuja zaka? Why? Kwa nini? Kwa nukta muhimu. Swala ni connection kati yako wewe na muumba wako. Swala ni kutengeneza mahusiano ya kiroho kati yako wewe na Mungu aliyekuumba. Zaka ni kutengeneza mahusiano yako wewe na jamii. Kwa hivyo siku zote mahusiano ya kiroho, mahusiano ya kimwili. Wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na toeni zaka. Lakini vile vile ni ishara kwa nini Mungu aoanishe kati ya kuswali na kutoa zaka. Why? Kwa sababu Mungu hataki jamii ya watu ombaomba. Mungu anataka jamii ya watu wanaosali, anataka jamii ya watu wanaoswali ni watu wanaomiliki uchumi wao, wanajiweza. Wanapokuja msikitini kama hapa siku ya Ijumaa, kwenye parking ya magari zinazopaki kwa wingi, sio pikipiki na baskeli, zinazopaki kwa wingi ni magari ya thamani na magari ya kisawasawa, ishara ya kwamba watu wa Mungu hawawi maskini, hawawi ombaomba. Kwa hivyo zaka imeunganishwa na swala kutatua changamoto za watu wa Mungu. Watu wa Mungu wawe ni watu wa uchumi na wala sio watu ombaomba. Wa aqimu salata wa atu zaka warka'u ma'a raki'in, na swalini pamoja na wale wanaoswali. Ataamuruna nnasa bilbir, hivi mnawaamrisha watu kutenda mema. Watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitab, na nyinyi mnaisoma Qur'an, na nyinyi mnavisoma vitabu vya Injili na Taurati na Zaburi. Afala taaqilun? Mungu anatanabahisha wewe ambaye unawaamrisha watu watende mambo mema, uwe mstari wa mbele kwenye kutenda. Wewe unayewaambia watu waswali, wewe ndio uwe mstari wa mbele kuswali. Usije ukaja na maneno ukasema kwamba fuateni nisemayo, acheni ha? Acheni nitendayo. La, wewe huna nafasi ya kuwaambia watu. Kama huja kuwa tayari kuacha maovu, usipande mimbari ya kuwaambia watu waache maovu. Kama wewe hauko tayari kuswali swalatu laili, Usiwagang'anie watu waswali salatu laili. Ataamuruna nnasa bilbirri watansauna. Kama wewe mwenyewe huswali mwanzo wa wakati, usiwaelekeze watu, usiwaamrishe watu waswali mwanzo wa wakati. La. Kwa hiyo lawama hii inaelekezwa kwa watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wastainu bisabri wassala, na saidianeni, takeni msaada kwa kusubiri na kuswali. Wa innaha lakabiratun, na hakika swala ni jambo kubwa, illa ala alkhashiin. Jitahidini, pambaneni, msifike na sifa mbili: sifa ya subira, sifa ya uvumilivu, subra, ibada, kuacha madhambi, kumwabudu Mungu, yote hayo yanahitajia uvumilivu. Mwezi wa Ramadhani unapokunywa uji wa muogo, uji wa bada, ukimaliza kuunywa unaanguka chini unalala, kwa sababu uji wa bada unakuwa na viungo, unakuwa na pilipili manga, unakuwa na hiliki, unakuwa na viungo ambavyo ni dawa. Ukimaliza vikombe viwili mwili hautaki, lazima ujinyooshe kidogo. Lakini huo huo ndiyo muda wa kusoma Qur'an, huo huo ndiyo muda wa kusimama kuswali. Kwa hivyo hebu pambaneni, istainu, pambaneni muweze kusubiri kuhudhuria kwenye kusoma Qur'an juzuu moja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sio lele mama unayempata mwezi wa Ramadhani umemalizika na ameukamilisha msaafu, mwambie congratulation. Sio lele mama, kunataka subra. Mwili umechoka, hujazoea kufunga, kuamka saa 10 kwa ajili ya salatu laili kunataka kujikaza, sio wepesi. Lakini vile vile jambo la pili ni swala. Swala, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Swala ni jambo kubwa, swala linataka kujitoa mwanga. Si lele mama kumpata mtu anaswali swala ya dhuhuri ndani ya wakati, swala ya alasiri ndani ya wakati, anaiswali magharibi na isha ndani ya wakati, asubuhi ndani ya wakati. Na ndiyo maana Ayatullahi Bahjati a'la Allahu maqama anasema mtu yoyote anayeweza kuswali swala tano on time ndani ya siku 40, ndani ya siku 40 unahakikisha kwamba adhuhuri, alasiri, magharibi na isha na asubuhi unaziswali on time, lazima Mwenyezi Mungu atakufungulia. Na hata naomba hapa nitoe dawa, na hata kama kuna madhambi, kuna maasi ya ulikuwa umeyazoea, kama utaswali swala tano mwanzo wa wakati, maasi hayo huwezi kuyafanya tena. Sio lele mama kuiswali swala ya asubuhi on time ndani ya siku 40. Anayeweza kuswali swala tano on time ndani ya siku 40, mtu huyo Mungu anamfungulia. Kama kulikuwa kuna madhambi umeyazoea huwezi kuyaacha, utayaacha tu siku 40. Kama ulikuwa mzito wa kuswali salatu laili, salatu laili utaiswali, hutoiacha. Kama Ulikuwa na tabia ya utapeli, utapeli utauacha tu. Kama ulikuwa na tabia ya kuongea uongo kwenye simu, uko Kigogo unamwambia mtu mwenye simu, hapa nilipo nipo Kariakoo nanunua tomato. Uongo wa kwenye simu huo. Unasubiriwa na mwenzako, unakwenda Chanika, bado hujatoka Kigogo, unamwambia niko njiani, nakuja sasa hivi, niko njiani. We bwana we, bado uko ofisini Kigogo, uko njiani vipi? Sasa nawapeni dawa ili madhambi hayo ya kuepuke, usiyafanye. Hakikisha unaswali swala tano on time. Lakini Mungu anasemaje? Wa innaha illa, sio lele mama Sheikh. Sio lele mama. Kumpata mtu swala ya alasiri hajaiswali, kiroho kinamdikadika. Kumpata mtu swala ya isha hajaiswali hapati usingizi, sio lele mama. Illa ala alkhashiin, watu wenye hofu na Mungu ndio unaowapata. Haja swali ya dhuhuri hawezi kukaa ofisini, kiti hakikaliki kwa sababu haja swali ya dhuhuri, kiti hakikaliki kwa sababu haja swali ya alasiri. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Kama nitakuwa sijakosea nikifunga huo mlango, mwana wa chuoni mkubwa Ayatullahi Almazandarani, kama nitakuwa sijakosea, alikuwa mcha Mungu, wali wa Mungu mkubwa, kama nitakuwa sijakosea, sawa sawa, ndiye Mazandarani. Haya, ala kulli hal, alikuwa wali wa Mungu, lakini alikuwa fundi saramala vile vile, anatengeneza kiti chake. Mwadhini akaadhini, hayya ala swala, njooni kwenye swala. Hayya ala alfalah, njooni kwenye kufaulu. Hayya ala khairi la amal, njooni kwenye amali iliyokuwa bora zaidi. Ayatullah huyu akawa anasema ngoja nimalizie chikiti nikipige msumari kwanza, nimalize ndio nikaswali. Amemaliza kiti chake, anakwenda kuchota maji. Kama unavyojua zamani mbele za misikiti kuna visima, anavuta maji achote kwa ajili ya swala. Ndoo inafika juu imejaa dhahabu tupu. Anamwambia Mungu, sina haja na dhahabu, mimi nimekuja nipate maji kwa ajili ya swala. Akarudisha dhahabu. Akasikia sauti inamwambia, kama haja yako ni Mungu, mbona nilipokuita njoo kwenye swala umesema unakamilisha kiti kwanza? Si kweli haja yako ni Mungu. Kuonyesha umuhimu wa kuswali mwanzo wa wakati. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alikuwa akisemaje? Qurratu aini as-sala, yani kitu ambacho kinanifanya niwe na raha, nijihisi ni mwanadamu, nijihisi nimekamilika, nijihisi sina dhima mbele ya Mungu ni swala. Qurratu aini fi sala. Na alikuwa akimwambia Bilal, ya Bilal arihna min as-sala, muda wa sala Bilal nenda kaadhini. Na alikuwa mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ukiingia muda wa swala, maswahaba wanasema kaannahu la yaarifuna, haagi mtu, ananyanyuka anakataza kwenye swala kana kwamba hana habari, hamjui mtu yoyote.
Swala ni kitu kikubwa. Wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Tuna dakika nne. Dakika hizi nne naomba tuzitumie kwenye kusherehesha aya mbili tatu au moja, ili tuwe nukta zote tatu tumezifanyia kazi. Mwenyezi Mungu anasema aya ya kwanza kabisa, waaminu bima anzaltu. Waaminu, nini maana ya iman? Waaminu yani wasaddiqu. Makusudiwa ya imani hapa ni kusadikisha, na ndiyo maana kuna tofauti ya kuamini na kuwa Muislamu. Iman inafuatiwa ni tasdiq, ambayo ni jambo linakuwa ndani ya moyo. Uislamu ni kutamka shahada mbili. Ukishatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tayari umeshakuwa Muislamu. Sasa unaposadikisha yale yote ya Mungu ukayafanyia kazi ukayatenda, hapo kuna daraja jingine, daraja la imani. Sasa ni daraja la imani. Kwa hivyo Mungu anasema sadikisheni bima anzaltu. Nini makusudiwa ya anzaltu? Kile nilichokiteremsha, yani nilichokiteremsha juu ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambacho ni Qur'ani. Kwa nini Mungu ametumia bima anzaltu? Al-Allama At-Tabarsi anasema kwa sababu Qur'an imeteremshwa kutoka mbinguni. Qur'ani ilikuwepo katika Lauhil Mahfudh, yote imekamilika, imeandikwa. Alafu Qur'ani hii ikateremshwa kwenye kifua cha Mtume Muhammad yote usiku wa Lailatul Qadri, yote ikateremshwa kwa Mtume. Kwa hivyo Mtume alikuwa akiijua Qur'ani, lakini kuijua kwa ujumla. Kwa hiyo Mtume hakuwa mjinga wa Qur'an, alikuwa akiijua kuijua Qur'ani kwa ujumla. Alafu kwa muda wa miaka 23 ikawa inashuka kutoka mbinguni kidogo kidogo kulingana na matukio yanayotokea duniani. Na ndiyo maana Mungu akasema waaminu bima anzaltu, kwa kile nilichokiteremsha juu ya Muhammad. Mungu alichokiteremsha juu ya Muhammad, musaddiqan lima ma'akum, ni chenye kusadikisha vile vitabu vilivyokuwa nanyi, minat-Taurati, miongoni mwa Taurati na Injili na Zaburi. Na hii ni amri ya ahlul kitab kuiamini Qur'ani, na ni habari ya kwamba wakiiamini Qur'an, wakiisadikisha Qur'an, ndiyo wameisadikisha Taurati. Tasdiqan minhum litaurat lianna alladhi fi lqur'ani, kwa sababu yale yaliyo katika Qur'an miongoni mwa amri za kumkubali mtume na kumsadikisha mtume, aya zile zinafanana na zilizoko ndani ya Taurati na Injili, kwa sababu ndani ya Taurati bishara ya ujio wa Mtume Muhammad Na sifa za Mtume Muhammad, anaswali wapi, swala yake ya aina gani, sifa zake ziko vipi? Hayo yametajwa katika Taurati na Injili. Falquranu musaddiqun lahuma, kwa hivyo Quran inavisadikisha hivyo vyote viwili. Naomba tukomelee hapo, tutakuwa tumefaidika na aya hizi 10 kwa sherehe ndogo na kwa bayani ndogo na kwa tarjama kubwa ya Suratul Baqara mpaka aya ya 50. Mwenyezi Mungu akitupa taufik, kikao chetu cha kesho tutaanza aya ya 50 mpaka aya ya 60. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.